Hapa ni pembezoni kidogo mwa jiji la Mwanza. Hii ni National. Hakika mazingira ya utulivu yanaonyesha akili iliyotulia na kutukuka, yenye kuleta maajabu na ushawishi kwa wengine. Je, wewe umeshawahi kukipa kitu thamani ambacho wengine hawajaona thamani yake? Naam, hii imethibitishwa na kijana Pasco. Huyu ni mbunifu, jina lake maarufu ni King Kong. Karibu msikilize kijana huyu aliyetumia kipaji chake kuonyesha tija.
Kwa majina mimi naitwa Bwana Pasco Nicolaus Sibuti, ni mbunifu wa vitu vingi mbalimbali, napatikana katika jiji la Mwanza hii. Kama mnavyoona leo hii tupo kwenye saluni ambayo iko ndani ya bodi ya gari. Idea hii ya saluni ya bodi ya gari ilikuja kutokana na mimi mwenyewe ni mbunifu na bunibuni vitu vingi tofauti. Nishagawahi kukutana na wageni mameneja fulani hivi wakaikuta ofisi yangu nilionayo haiendani na mimi mwenyewe jinsi ya vitu ambavyo ninabuni. Kwa hiyo wakanishauri, mbona jamaa kama una vitu vikubwa lakini ofisi yako. Kwa hiyo ile ilinipelekea kwamba nikawaza nije na kitu gani kingine cha tofauti, niweke saluni juu ya mti au nije na saluni ambayo iko ndani ya bodi ya gari au bodi ya ndege au ndani ya mtumbwi. Lakini kutokana na gharama, kipato ni kidogo, nikaishia kuipata hii ni convoy, aina ya convoy ambayo mpaka sasa hivi ndio kama mnavyoiona hivi, ni saluni nzuri, nafanya kazi, naendesha maisha, afu ni cheap. Yaani ni tofauti na mtu ambaye amepanga chumba. Yaani kwa mfano kama sasa hivi chumba tu ni 100,000 kwa mwezi, ambao kwa mwaka ni kama 1,200,000. Lakini unakuta kama hii gharama mpaka kufika hapa ilipo imetumia kama 2,800,000. Lakini ni kitu ambacho kinawezekana kikakaa miaka 10. Umeona? Kwa hiyo hii ni cheap na ni rahisi kushinda gharama zingine za vyumba huko. Swala la ubunifu hilo niko nalo yani tangu mtoto. Tangu mtoto mimi ni mtu wa kubuni vitu vingi. Ina maana nilikuwa na mawazo mengi jinsi ambavyo mwanzoni kabisa nilivyokuwa nawaza, nilikuwa natamani ingekaa kama ndege, kama bombardier, mandege makubwa haya nani ya basi vile. Ndivyo nilivyokuwa nawaza. Yaani kwamba kama ningepata saluni ikakaa mle ndani ya bodi ya ndege hii, na mpaka njia ile running way, sehemu ya kurukia, jinsi ya vitu kama vile, lakini baadaye ilishindikana. Niliwahi kupata connection kwamba kuna ndege moja mbovu ipo Dar es Salaam kule jeshini kule, lakini inataka zaidi kama ya milioni 60. Kwamba bana kwa jamaa leo niunganisha kusema yani ile inataka milioni 60 ambayo tofauti na usafirishaji wake kuifikisha hapa Mwanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni gharama kubwa ambayo nisingeweza. Lakini ambayo kingekuwa ni kitu tena na chenyewe ni cha tofauti. Nikiwa mtoto, yani mimi ni mbunifu wa vitu vingi mbalimbali. Yani tuseme nikiwa kama darasa la 3 la 4 nishaanza kutengeneza mitego ya kushika panya, mitego labda inaweza ikashika panya 10, 20, ambayo ikawa ni vitu tofauti na mitego mingine watu ambao wamezoea namna ya kutengeneza amplifier hizi. Kwa hiyo ilipelekea mzee wangu kunitambua tangu nikiwa mdogo kwamba huyu ana kipaji hiki. Yaani kwa mfano kama mamangu utengenezaji wa miko, sijui nini vya kupikia, vile vifuniko vya, nianza kutengeneza nikiwa darasa la 3. Lakini kadri nilivyokuwa nikikua ndivyo nilivyozidi kuongeza. Ina maana mpaka mimi nakuja kufika darasa la 7 tayari nilikuwa na uwezo wa kuzalisha umeme kwa kutumia dynamo ya baskeli ile. Ile baskeli ile. Nilikuwa na uwezo wa kuzalisha mwanga mwingine wa kutumia ndani, umesha na vitu vingine vidogo vidogo hivi.
Ubunifu na harakati zake umezaa matunda ambayo yamemsaidia kuvuka hatua kadhaa kimaisha na kupelekea hadi vijana wengine kufaidika kupitia yeye.
Hii saluni yangu, yani wapo watu wanaajiriwa alafu kutokana na mambo labda tuna ni zaidi ya watu labda hata 8 wameshafika ambao wameajiriwa, yani wamenufaika kupitia saluni yangu. Na sasa hivi hadi nina kijana mwingine hapo nimemuona yupo hapa, anaitwa Uwezo. Kwa ufupi, kwa mfano kama saluni kama hii inategemeana kwa siku kama za weekend kama Jumamosi na Jumapili, kuna uwezekano tukanyoa labda mpaka 50,000 60,000 kwa siku. Na gharama zake kama hizi ambazo 2,800,000 nishazirudisha yani ndani ya mwaka mmoja tu. Hapa sasa hivi nina kama miaka 2. Lakini nina nyumba, na wapangaji, na bomba la maji, na umeme. Yaani tuseme hii saluni naishi maisha kupitia ofisi kama hii, umeshaelewa. Yaani na watoto wangu wanasoma.
Na mke, yani tunaishi kupitia hii saluni, yani kwamba nina nyumba, wapangaji, yani vile vitu vyote vya muhimu mimi ninavyo kupitia hii ofisi. Vingine natamani siku zijazo na ndoto za kuja kuwa na saluni ambayo ikae ndani ya basi, yani mfumo kama basi. Afu mimi nikawa nafuata event kwamba kama hapa karibuni kulikuwa kuna Simba na Yanga Mwanza hapa. Mimi kuna Simba na Yanga Mwanza, mimi nakuja na basi langu nanyoa mle, tunatengeneza kucha mle, yani kila kitu ndani ya bodi ya basi. Ndio ndoto zangu yani kufikia huko. Kwamba Mwenge wanazima Mwenge Morogoro kule, mimi naenda na basi langu pale nafanya yangu. Ndio ndoto yangu hiyo kwamba siku zijazo nafikiria kufikia kwenye basi sasa.
Na huyu mwenye ubunifu mkubwa, huku yeye mwenyewe akisema ana elimu ya kidato cha 4, King Kong hajaishia kwenye ubunifu unaolenga kumpa maslahi binafsi. Ameenda mbali zaidi na kufikiria jinsi gani anaweza kusaidia serikali hususan katika jiji la Mwanza kutatua changamoto zilizopo. Katika hili amegusa eneo la soko la Milongo na kuboresha miundombinu ya barabara. Plani yake ni nini? Karibu umsikilize.
Elimu yangu mimi nimemaliza form 4 tu, nisoma Sengerema Seminari hapa Sengerema. Na shule ya msingi nimemalizia shule ya msingi Balaa iliyopo Moshono Arusha kule. Lakini sekondari nikasoma Sengerema hapa, baadaye nilikuja VETA nikasomea masuala ya driving na mechanics, nikapata grade 2 VETA hapa hapa Mwanza. Lakini kile nilichokisomea baadaye sikukifanyia kazi. Kulingana kwamba tangu nikiwa mtoto najishughulisha zaidi na ubunifu, kwa hiyo hata sikukifanyia kazi nilichokisomea. Kwa hiyo ndio elimu yangu hapo. Elimu yangu ni form 4 tu na VETA. Sina elimu kubwa ya kutisha kwamba labda nina PhD wakaogopa. Serikali ina idea ambayo inaitwa emergency card, ambayo kama niliifikisha mpaka kwa mkurugenzi wa jiji hapo. Kwa mfano kama emergency card ni kadi moja ambayo imebeba huduma 10, yani kwamba ikiwepo huduma ya zimamoto, nani, ambulance, MWAUWASA, polisi, yani zile huduma 10 zote za dharura zipo ndani ya kadi moja. Na nilikuja na hiyo idea kwamba kuna vitu vingi sasa hivi, kuna manyumba yanaungua, mabomba yanapasuka, lakini hamna mtu ambaye ana kitu kama hicho kuweza kutoa taarifa kwa haraka. Kwa hiyo nikaja na huduma kama hiyo. Tofauti na hivyo, nina idea nyingi ambazo nimeshaziingiza serikalini. Kwa mfano kama kwenye mkoa wa Mwanza hapa nishaingiza, akiwepo mkuu wa mkoa Mongella huyu, nishaingiza idea inaitwa Mwanza Muslim Village, yani ujenzi wa kijiji cha makumbusho cha mkoa. Kama sasa hivi kama mkoa tunatakiwa tuwe na kijiji cha makumbusho ambacho kuna wageni watatoka Ujerumani, Uswizi, wapi, wakifika hapo waijue kwamba Mwanza ni nini, ilitokea wapi mpaka hadi leo ina Rock City, yani jiji kama lile, lakini kuna watu hawajui ilitokea wapi. Kwa hiyo tutakapokuwa kama mkoa na kijiji cha makumbusho, kwanza tutaongeza kipato kwenye mkoa, alafu pili watu watapata elimu. Kwa mfano kwenye hicho kijiji cha makumbusho ambavyo nilimpelekea mkuu wa mkoa, nilikuwa natamani mpaka wawemo mle madaktari wale wa kunyoosha mifupa kwa asili wale ambavyo na wapo hatarini kupotea. Alafu kwa hiyo idea nyingine ya nne ni kuondoa bumps. Kuna utafiti mdogo tu ambavyo nilikuja nikauona. Kwa mfano mtu hapa Mwanza ameshafika Kisesa, kutoka tu Kisesa kufika mjini inamtumia lisali zima, lisali moja, kwa sababu kuna bumps zaidi ya 28 na zile zebra zaidi ya 22 kutoka Kisesa kufika mjini Nyerere Road pale. Kwa hiyo nimekuja na mpango wa kuziondoa hizo zebra na kuondoa bumps zile. Ina maana tunapoteza lisaa lizima, yani mtu ameshafika Kisesa kwenda kufika mjini. Kwa hiyo kuna kitu kwenye jiji tutaongeza kasi kama idea zangu zikifanyika kazi vizuri. Ni kwa mfano kwamba kila zebra moja dereva anatumia dakika 3 kusimama ili watu wavuke. Na kwa mfano kama daraja lile la Mabatini lile Frank Bridge, ambapo serikali haikuangalia kwamba kuna watu ni wagonjwa, kuna watu wana pressure. Huwezekani kuna watu ni wazee, huwezi ukampandisha mtu kwenye daraja kama lile akiwa ana pressure au mzee au ni mgonjwa. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa huduma yangu kama hii watu watavuka chini. Na maana mtu hata kama akiwa ni mgonjwa, mzee au kuna watu wanapitisha hadi mpaka majeneza, wanakatisha barabara, itakuwa ni rahisi afu ni nyepesi.
Kwa kumalizia, King Kong alikuwa na hili la kuwaasa vijana kutokana na uzoefu wake wa kutafuta maisha.
Wakati mwingine hatupaswi kumlaumu, yani kwa nini, lakini kumbe ndivyo alivyotengenezwa. Ila mimi nawaamini kwamba vijana fursa zipo.
Akiamua sasa kijana kwamba akiamua kujitoa, fursa zipo. Na hata vijana ambao wakipenda kuja kunitafuta mimi, natoa elimu ya life skills hizi. Kwa mfano kama kwenye mashule sekondari, humu primary, naenda kuwafundisha namna ya kuchonga vinyago kama unavyoviona vinyago hivi, kutumia kama hizi ni mbegu za parachichi hivi, vitu kama hivi. Lakini natengeneza vitu vingi, namna ya kutengeneza sabuni, batiki, vyote hivyo nawafundisha vijana. Kwa hiyo kijana akiweza kunitembelea hapa, bwana, mimi nataka nijifunze kufanya hivi, mimi nataka kujifunza kuchora, mimi nataka nijifunze hivi, natoa free. Umeona? Na kuna kipato fulani tena nikipata huwa narudisha kwenye mashule. Kwa mfano kama ukiangalia hii hapa pembeni yangu kuna shule ya msingi Nyakato B. Kuna magoli mpaka yapo ya netball hapo yameandikwa King Kong. Jaribu kuyaona hayo magoli. Yameandikwa King Kong. Ina maana najaribu kuwakeep watoto busy, yani kwamba nimepata kitu kidogo lazima nikirudishe huku, umeona, niko kwenye jamii. Umeona? Cha kwanza anachotakiwa angalie ni nani mtu wake wa karibu. Ukiangalia hata Biblia inakuonyesha kwamba Musa aliambiwa toka kati ya ndugu zako nenda nitakapokuonyesha. Kwa hiyo kwenye mafanikio lazima ukubali kutoka hapo ulipo, yani kwenye makundi ulionayo usogee mbele kama unataka kufanikiwa. Lazima ujaribu kuangalia marafiki nilionao ni kina nani. Je, wanaweza kunifikisha pale ninapopataka kwenda? Ukiona la, achana nao.
Mapambano siku zote yana changamoto, inaweza kuwa ya kiuchumi, mahusiano au kitu chochote kile. Lakini kwa King Kong anatueleza alishawahi tamani hadi kujinyonga. Je, ni nini hicho kilichozua tafrani kwa upande wake?
Licha ya kupambana sana na maidia huku na kule, kutafuta huku na huku, pamoja na hayo yote, lakini kuna mkasa ambao nilipitia kwenye maisha wa kunyang'anywa mke na kigogo. Mimi nikiwa niko nyumbani, nikiwa niko saluni nafatwa nini na ndugu zake na mke bana nini, tunataka kwenda kumsalimia ndugu yetu akiwa na gari aina la 4, na mimi nikaingia mle kwenye gari nini, tukaenda mpaka nyumbani pale. Kufika nyumbani tukamkuta bibi amekaa kwenye kigoda pale anakaanga samaki. Akasema acha acha vyakula hivyo viache hapo, ingia kwenye gari, kuna shida imetokea nyumbani kule. Kwa hiyo akaviacha vile vitu na nguo zake, kila kitu akaacha pale pale, akaingia kwenye gari akambeba na mtoto wakaondoka. Baada ya wiki ndo nikaitwa nyumbani kwao kule, nikaambiwa bana anadaiwa mahali milioni 8, nijipange nilipe. Lakini baadaye nikajipanga kutokana na kipato kidogo nini, nikawa napeleka peleka mara nini, nikafikisha kama 170,000 hivi. Akasema bana, hii hela ni ya maziwa tu ya mtoto, wewe kifupi tukwambie huwezi ukamuoa huyu binti, wewe ni maskini. Kwa yule binti akawa amepewa kigogo. Ndio kitu cho sitaweza kukisahau, ya kukifurahia kile kitendo ambavyo ndugu alivyomfanya. Lakini baadaye kulingana na maisha na alivyofika tu kwa kigogo kule, akapelekwa Afrika Kusini ili kuondolewa huku Tanzania nini, akapelekwa Afrika Kusini. Kupelekwa kule na yeye ikabidi akubali kulingana na maisha aliyoyaona kule, kutoka kwenye ugali wa dagaa za filimbi hivi kuja kukutana na mambo ya manjumati nini, hata kama ungekuwa ni wewe kutoka kwenye dagaa za filimbi lazima ukubali kubadilika. Kwa hiyo akawa amekubali kubadilika, akakutana na kigogo. Kwa baba alivyoondoka hapa Mwanza, nilikuwa naenda kwao, nilienda kwao. Kufika kwao pale nilikuwa nimetoka huku nimeemea vitu yani kwenye mifuko, ndizi za kuiva, sijui nini, mananasi, nimebeba kweli mamifuko mazagazaga nini. Nikafika mpaka kwao pale Pasiansi. Kufika pale nikakutana na binamu yake, kaniambiaje, why airport hawajaondoka? Anaondoka. Kwa hiyo mimi nikarudi nikaja kwenye ice na mizigo yangu nayo, nikabeba mizigo yangu mpaka airport. Kufika airport, nimefika airport pale nikakutana sasa na binamu zake tena wengine wa kike, acha huyu wa kiume nyumbani alioniambia. Wakaniambia unaiona ndege hiyo eh? Hiyo ndege ndo kanyanyuka. Kwa hiyo niliyatupa pale mizigo yangu pale airport, ndo nikaanza kulia airport pale pale. Kwa hiyo sitakaaga nikisahau hicho kitu hapo. Unielewa? Nilifikia sehemu yani nikawa kama mbele sipaoni. Yani nikawa naona yani hapa ni bora nife. Nikampigia simu, kwa nini yani wewe usijiue na mimi nikajiua tu tukakutana huko huko, kama kweli watu wanakutana yani. Kaniambia anza wewe afu mimi nifate. Haya, tuna mtoto anaitwa Violet, yupo anasoma Tanga pale. Umeona?
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 14 sasa hivi mwanangu.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.